Baada ya wale watu kuingia ofisini, baadaye kidogo nikaitwa, nikaelekea ofisini. Niliwasalimia, lakini yule dada alikuwa akinitazama sana. Nikapatwa na wasiwasi, kuna nini tena kimetokea? Mwalimu akaniambia, Tamara, hawa watu wana shida na kuongea na wewe. Nikakaa kuwasikiliza. Huyu dada akaniambia, samahani, naomba tuzungumze kwa nje. Nikamwambia sawa. Basi tukatoka kwa nje. Akaniambia, bila shaka wewe ndo Tamara? Nikamwambia ndiyo, ni mimi. Unanifahamuje na wewe ni nani? Akaniambia mimi ni dada yake na Haiman. Nikamwambia basi kidogo nikashusha pumzi. Nikamwambia nakusikiliza dadangu. Akaniambia, Tamara, tafadhali ninakuomba kwa heshima yangu. Haunifahamu, sikufahamu. Lakini ninakuomba baadaye utokapo chuo uje kumtazama Haiman. Anaumwa sana. Na muda wote amekuwa akikutaja tu wewe. Nikamwambia anaumwa nini? Akaniambia Haiman alikunywa sumu. Alikunywa sumu? Akaniambia ndiyo. Sababu ya kunywa sumu ni msichana ambaye anamtaja ni Tamara. Ameniambia kwamba alikukosea, akakuomba radhi, lakini haukumsamehe. Nikamwambia no dada, mimi nilishamsamehe na alishaisha kabisa. Sema yeye alikuwa anahitaji tuwe na mahusiano. Mimi nikawa nimekataa kwa sababu hicho ndo chanzo cha mimi na yeye kutofautiana. Akaniambia Tamara, Haiman anakupenda. Tafadhali naomba uje umsikilize. Nakuomba kwa heshima yangu, naomba kutoka chuo uje nyumbani. Nikamwambia lakini mimi sipajui kwenu. Akaniambia mume wangu hayuko mbali sana na hapa kazini kwake. Nitakuachia mawasiliano yake, yeye ndo atakuleta nyumbani. Nikamjibu sawa. Wakarudi tena ofisini kisha wakaondoka. Nilitafakari sana, roho iliniuma. Yaani Haiman anywe sumu kwa ajili yangu. Mpaka dada yake wanakuja chuoni kunitafuta. Okay, anyways, ngoja tu nikamsikilize, lakini kusema kweli hisia na Haiman sina. Baada ya kutoka chuoni nilielekea nyumbani kwa kina Haiman nikiwa na shemeji yake. Alinifuata chuo kama dada yake alivyosema. Nilimkuta Haiman amepungua. So Haiman yule mvulana mwenye kifua kipana, yani amepungua mpaka hey, Haiman ni wewe? Hata akiongea sauti haitoki vizuri. Alikuwa tu akitoka machozi. Nikamwambia nini shida? Akaniambia tu Tamara nakupenda. Yaani mpaka nikahisi mwili wangu unasisimka. Nilijikuta namkumbatia Haiman huku nikimfuta machozi. Nikajikuta narupuka tu, nakupenda pia. Nyamaza sasa, why unalia? Haiman akaniambia, Tamara, nimekuita nahitaji kuzungumza na wewe tu kitu kimoja. Nikamwambia niambie, nimekuja kusikiliza. Akaniambia naomba nikwambie ukweli wa maisha yangu. Nikamwambia okay, niambie. Akaniambia Tamara, muda mrefu sasa nimeishi na kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Sijawahi kumshirikisha yeyote zaidi ya familia yangu pekee. Kama utakubali kuwa na mimi, basi inabidi tu nikwambie, nikuweke wazi. Kama utanikataa, nikuweke wazi pia. Nikamwambia Haiman, niambie na kusikiliza. Niambie chochote, niambie. Nipo tayari kusikiliza, niambie. Haiman akaniangalia akaniambia, Tamara, mimi naishi na virusi vya ukimwi.